Haleluya. Nawapongeza ninyi wote ambayo mmeweza kufika siku ya leo tena Jumapili, siku ambayo mngepaswa labda kupumzika na kuwa na majukumu yenu, lakini mmeweza kufika siku ya leo. Mungu awabariki. Na jana kama tulivyokwisha kukumbushiwa, na tamani kusikia kwamba kuna kina penguin wengi katika familia zetu. Na leo tunasoma kama lilivyotambulishwa juu ya uwiano katika maisha ya kazi, maisha binafsi, maisha yenye mahusiano na Mungu na maisha ya familia. Unajua kama kuna kitu ambacho mwovu ametuweza ni kuitengeneza sayari hii ya dunia kuwa ya kukimbia kimbia. Muda hautoshi hata siku moja. Watu wanakimbizana kwenye magari, wanakimbizana kuelekea ofisini, wanakimbizana kutafuta pesa. Yani maisha ni mbio, ni mbio. Na mara nyingi hata huwa unasikia huruma unapoona kwamba mtu anapambana anapambana mpaka kule kupambana kunamtengenezea maisha mafupi, hata haishi kuona mavuno ya kile alichokipigania na kukitafuta. Wanalala wakiacha majumba makubwa ambayo hawakulala ndani yake. Lakini pia wapo watu wanakimbiza pesa, ana masofa mazuri, ana vitanda vizuri, lakini haya masofa yanakalia wafanyakazi, hayakalii maana hana nafasi ya kukaa. Vitanda vizuri hata halali maana hapati hata usingizi. Nyumba nzuri hizo hazifaidi. Kwa hiyo unakuta ni kukimbizana, ni kile kitu ambacho mtunzi wa Mhubiri Sulemani baada ya kuangalia mambo yote akasema ni kujilisha upepo. Ndicho alichosema. Sasa katika hali hii ya kukimbizana na maisha tumejikuta vile vitu vya msingi vimepoteza nafasi. Sasa nahitaji nipate kama kuna watu wepesi wanne. No, wawili. Nataka upande huu nipate mtu mmoja na upande huu mtu mmoja. Si mnajua hizi dakika zangu zinakimbia haraka. Nipate watu wawili tu haraka, waje niwaulize maswali sasa hivi. Asante, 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 asante. Njoni haraka, haraka, haraka. Ehe. Nataka nianze na wewe. Unaona pale tumeandika vitu vinne: familia, Mungu, kazi, binafsi. Umeoa? Una familia eh? Unafanya kazi? Haya, na wewe ni mtu binafsi, si ndio? Sawa. Sasa na wewe umeoa? Bado. Lakini ni sawa. Hata ambao hawajaoa wana vivi vyote. Sasa nataka utupangilie kwa mpangilio wewe. Wewe kipaumbele chako cha kwanza ni kipi? Namba 1 hadi 4 utuambie.
Familia, Mungu, kazi, binafsi.
Aha. Wewe unaanza na familia, Mungu, kazi, halafu we binafsi.
Binafsi.
Asante. Na wewe?
Kwenye mpangilio ulioko hapo, ninaanza na Mungu, inakuja kazi, familia, alafu afya.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Halafu binafsi.
Binafsi.
Asante. Mwapigie makofi, umefanya vizuri. Si unaona sikuwaibia mtihani, mtihani wameukuta hapa hapa. Asanteni. Asanteni. Wanawakilisha kila mmoja kati yenu. Na nafikiri nikiwauliza tuna mawazo tofauti tofauti tofauti. Na sasa hivi vipaumbele ndivyo vinavyochangia kwamba katika maisha tunafanya nini. Sasa nitaomba mniruhusu nipendekeze hapa. Niweke namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4. Uve mmegundua kwamba namba 4 ndiyo imekuwa kipaumbele cha watu walio wengi. Kama mnaona hapo kwenye picha. Namba 4 tumeandika ni nini? Kazi ndio namba 4. Namba 4 ndio imechukua nafasi ya maisha yetu. Watu wanaishi kazini, hata kama ni kulima, ni biashara, ni mpiga debe, ni kitu gani, watu wanaishi kazini. Wanaishi kazini, kazi ndio imechukua nafasi. Na Hivi vitu vingine vinachukua nafasi ile inapowezekana, na hata wakipata nafasi sio ile ya ubora, sio kile kitu kizuri, ni masazo. Sasa naomba niwapendekezee siku ya leo kwamba kwa watu wowote wanaotaka kuishi vizuri maisha haya na kisha uzima wa milele, basi Mungu awe wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachukua namba moja. Niliwahi kuwa na rafiki yangu, dada mmoja kutoka Ghana, akaniambia, akasema, rafiki yangu, kama unataka mafanikio yoyote duniani, usiongee, usisalimie mtu yoyote kabla ya kumsalimia Mungu. Kila siku weka iwe kanuni yako. Akaniambia, unanisikia? Hata mume wako usimsalimie kabla hujamsalimia Mungu aliyekuamsha. Mmenisikia vizuri? Anasema anza na Mungu. Lakini kitu cha pili ni familia. Kitu cha tatu ni kujijali, na kitu cha nne ni kazi. Kwa hiyo kama unafanya tofauti, basi madhara yapo. Uwiano katika maisha binafsi, mahusiano na Mungu na kazi huhusisha kusimamia majukumu yetu nyumbani, kujali maisha yako mwenyewe, mahusiano yako na Mungu na mahali pa kazi, ili kuhakikisha vyote vinastawi. Unajua, ninapozungumza somo hili sina maana kwamba ni jambo rahisi, lakini ni lazima jambo fulani lifanyike. Tunaalikwa kulinda mahusiano, yaani uhusiano uliopo kati ya kazi unayoifanya, mambo mengine katika maisha, Mungu, wewe binafsi na familia. Unapokuwa na uwiano mzuri kati ya haya mambo, kati ya maisha yako binafsi, kati ya mahusiano yako na Mungu, kazi na familia, basi unaweza kuwa na afya ya akili, unaweza kuwa na hisia bora, unaweza kuwa na nguvu za kuwapatia watoto malezi mazuri, upendo mzuri wanaohitaji katika familia na kuwasaidia kustawi watoto wako na kisha kuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Sasa tuangalie Mungu kwanza anakuwa namna gani. Mungu kwanza anapowekwa, Mungu anapokuwa wa kwanza katika maisha yako, anakusaidia kufanya vile vitu vingine vitatu ambavyo tumevisema uvifanye kwa ubora. Maana Mungu anapotangulizwa anakuja na kila baraka. Unapomtanguliza Mungu siku kwa siku, basi ile hali ya amani inakupata unapokuwa katika majukumu ya siku hiyo, na Mungu unamwamini kwamba ataongoza hatua zako. Lakini hapa nikiwauliza, niliwahi kuzungumza hapa wakati fulani kwamba unapoamka kitu cha kwanza kushika ni nini? Walio wengi hapa kitu cha kwanza kushika ni nini? Hebu niambieni kwa ukweli. Ni nini? Simu. Ni simu. Ni simu. Ni lazima tubadilike. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Zaburi sura ya 127 fungu la kwanza na la pili, anasema Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Unajua, nahitaji mnielewe, simaanishi tusifanye kazi. Sicho ninachojaribu kusema hapa. Kazi ni ya muhimu, maana Mungu alisema hivi, kwa jasho tutakula. Kula ni lazima, lakini uwiano ni lazima uwepo. Ni kwamba Mungu asipokuwa wa kwanza, basi yote tunayofanya ni bure. Mungu ndiye anayekupa uhai, Mungu ndiye anayekupa ulinzi, Mungu ndiye anayekupa akili, Mungu ndiye anayekupa kibali, anakupa hekima. Na kwa hiyo ukimwacha nyuma, hayo yote huyapati. Huyapati. Mungu anatupa uelewa, Mungu anatupa hekima, anatupa maamuzi sahihi ndani ya siku, anatujaza upendo na kutusaidia kukabiliana na siku kwa ujasiri. Alafu unapomtanguliza Mungu siku nzima unaishi ndani ya mapenzi ya Mungu, na unapoishi ndani ya mapenzi ya Mungu unajisikia furaha, Unajisikia amani, unajisikia kuridhika, tofauti na kule kuridhika kuletwako na maisha ya dunia hii. Nimekuwa najaribu mara nyingi naandika orodha ya mambo nitakayoyafanya kesho yake. Na nikishaandika ile orodha, basi asubuhi ninapokuwa nikiomba na yakabidhi kwa Mungu. Lakini kuna kitu fulani, siku moja nikaanza kujaribu kumuomba Mungu kabla sijaandika yale mambo. Asubuhi namwambia Mungu, niambie cha kufanya siku ya leo, nifanye vitu kulingana na mpango wako. Nataka nikwambie katika siku hiyo ndio siku ninapofanikisha mambo kwa furaha na utulivu na hekima ya kutosha, kuonyesha kwamba unaweza ukakimbia na usitoke na kitu kwa sababu umeenda peke yako. Nafikiri hata malaika mbinguni wanatushangaa, wanasema hawa watu wana ujasiri namna gani wa kukabiliana na dhoruba na shida katika dunia hii. Wanaangalia magari yanapopishana, mashine za dunia hii zinapokwenda huku na huku na hatari zilizopo, wanajiuliza hawa watu wanajua ni nani anayewalinda? Wanajua ni nani anayebariki? Wanawezaje kwenda hivi hivi? Lakini tuangalie kuhusu familia. Familia tumesema ni namba ngapi? Namba 2. Familia inapaswa kuwa ya pili baada ya Mungu. Waefeso 5 fungu la 25 anasema hivi, kwamba enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo anavyolipenda kanisa. Na anapozungumza juu ya upendo wa namna hii, anazungumza juu ya kujitoa kafara, yani kuacha ubinafsi na kumtanguliza mwenzi wako na familia yako. Ndio maana lile neno kujijali kama binafsi haliji la pili, linakuja la tatu. Maana kujitoa kwa ajili ya familia yako ni kujikana nafsi. Ibrahim alipokuwa akisafiri, akihama, akienda mahali, alikuwa anafanya mambo haya mawili. Jambo la kwanza, anajenga madhabahu. Madhabahu ili Mungu aweze kuabudiwa. Lakini la pili, alikuwa anajenga hema kuonyesha kwamba ni baba anayejali familia, watu wanatakiwa kuishi. Ndicho alichokuwa anafanya. Kwa hiyo Zaburi 27 pia anasema wana ni urithi. Na kwa hiyo ili tutunze huu urithi unaotoka kwa Bwana, ni lazima familia iwe kipaumbele. Sasa ili familia iwe na kipaumbele, ni lazima ujiwekee mipaka. Useme huu ni muda wangu wa kazi na huu ni muda wangu wa familia. Na unapokuwa katika familia, basi unapunguza ule mwingiliano mwingine wa kikazi. Unapunguza ile kushughulika na simu na mambo mengine yatokanayo na kazi. Na kama ni weekend, siku za Jumamosi na Jumapili, zitumie vizuri na familia. Zitumie vizuri na familia, kwa sababu umejiwekea mpaka na watu wanajua. Kuna watu wengine ni wafanyakazi wanaofanya kazi ya Mungu, hata wachungaji. Kama kuna wachungaji wananisikiliza hapa, wachungaji wana muda mwingi na kanisa, kwa sababu wanafanya kuanzia Jumapili na Jumamosi ndio wanazidiwa kabisa, wanahudumia waumini. Huwa nashauri nasema kwamba mchungaji apate hata siku moja katika juma la kukaa na familia yake, maana watoto na mke wanapata kiu ya yule mume wao. Anapofika kanisani hawawezi, kila mmoja anamhitaji. Akifika nyumbani ni amelemewa, washiriki wanaita kila upande. Kwa hiyo ukipaumbele kinakuwa washiriki. Kwa hiyo ili mchungaji aweze kuhudumia vizuri kanisa lake, ni lazima ahudumie vizuri familia yake, apate nafasi na familia, ailee familia yake vizuri. Lakini jambo lingine, uwepo. Kama wewe unahitaji kuwa katika mahusiano mazuri na familia yako, uwepo. Na kuwepo kwako sio kimwili tu. Unajua kuna mtu anakuwepo kimwili, anasema leo niko nyumbani, lakini ameshinda kitandani. Au yuko nyumbani ameshinda mbele ya runinga, au yuko nyumbani yuko kwenye simu, au anaangalia mpira. Hujawa nyumbani kwa ajili ya familia yako. Kuwa na vishughuli vinavyowaunganisha. Tengeneza kumbukumbu ambazo watoto wako watakumbuka kwamba wakati huu tulifanya na baba, tulicheza mpira na baba, tulipalilia bustani na baba, tulisafiri pamoja, tumefanya hili na hili. Hizo ndizo kumbukumbu zinazokumbukwa.
Zaidi ya viatu ulivyowanunulia watoto, zaidi ya magari uliowaachia watoto. Pale kaburini wakati watu wengi wanapotaka kufa, hakumbuki vile vitu alivyovikusanya kwa ajili ya familia, anakumbuka zile nyakati nzuri alizokuwa na familia yake. Ndicho hicho kinachofanyika. Kwa hiyo uwepo, lakini pia kasimu majukumu yako. Usifanye kila kitu. Kama wewe ni bosi, kama wewe ni mfanyakazi, kama ni mtu wa aina yoyote, usifanye kila jukumu. Punguza majukumu, wapatie watu wengine ili upate nafasi kwa ajili ya familia pia. Na kama unapokuwa na familia, labda ni mama, wafundishe watoto kufanya majukumu, kukupunguzia kazi, ili usiwe wa mwisho kulala na wa kwanza kuamka. Unapokuwa na watoto wanaoweza kufanya vitu, wanaweza kukupunguzia ili upate muda wa familia. Lakini patia kipaumbele muda wa maombi katika familia yako. Familia nyingi siku hizi haziombi, maana watu wanapishana, wako kwenye mbio, wanakimbia. Watoto wakiamka hawajui tena kuomba, maana wazazi walishaondoka saa nyingi, na wakirudi watoto wameshalala. Kwa hiyo maombi ya familia yamepoteza maana. Lakini ukifanya familia kama kipaumbele, hutaruhusu jambo lolote lilingilie masuala ya familia. Hata wakati mwingine watu wapo, lakini maombi hayapati kipaumbele. Wakati wa maombi watu wanasinzia, lakini akiisha tu wakianza kuangalia tamthilia wako macho wote mpaka saa 6, mpaka saa 8. Unaona kwamba adui ameingilia. Lakini pia weka mipaka, kama nilivyokwisha kuzungumza, kadiri iwezekanavyo epuka kupeleka kazi za ofisi nyumbani. Watoto wasipokee mafaili ya ofisini, wapokee kitu kinachohusiana na familia. Alafu tumia vizuri siku za mapumziko. Nafikiri hili nimeshalizungumza. Uwepo watoto mtoto anamaliza shule, haoni mzazi anayekuja graduation yake, ana birthday hakuna anayekumbuka, ana hiki na hiki, anakuwa akijua kabisa wazazi hawapo, wanakimbiza pesa, lakini ile pesa haitawasaidia kwa sababu hawatanyooka, itakuwa ni ya kuwatesa tu. Na tendo hili makini linahitaji usimamizi mzuri wa wakati, usimamizi mzuri wa vipaumbele na mipaka, wakati mwingine kujitoa kafara. Uwiano ni muhimu kwa ustawi wa mtu binafsi na mafanikio ya kitaaluma, mafanikio ya afya yako na kwa ujumla, na kudumisha uhusiano mzuri na Mungu. Lakini tuseme kujijali pia, maana usipojitunza wewe kama wewe, kuna siku utashindwa kuihudumia familia na kuna siku utashindwa kufanya kazi kwa ufanisi. Utafanyaje? Kula vizuri, usijisahau. Wamama wengi hawali, wanahudumia familia lakini yeye anakuwa na utapia mlo. Kula vizuri, kula chakula cha afya, pata muda wa kupumzika. Ukipata nafasi ya kufanya mazoezi ya viungo na kulinda afya yako ya akili. Afya yako ya akili, unajilinda na mihemko, unajilinda na misongo, ujilinde. Kwenda mahali pazuri ambapo panaweza pakuletea furaha. Itategemea watoto wako katika umri gani, una umri gani wewe mwenyewe, mazingira tofauti. Hapa siwezi kusema kwamba ulinde na kutunza mwili wako namna gani. Nategemea mwenye watoto wadogo, aliye katika uzee, ambaye ni kijana, ambaye hajaoa wala kuolewa. Tuna mazingira tofauti ya kujitunza. Lakini jiwekee mipaka, tafuta msaada inapolazimu. Kuna wakati unapata misongo, unahitaji msaada. Nenda pale panapo unapoweza kupata msaada. Kwa kufanya hivyo unajitunza wewe mwenyewe. Ukijijali basi unaweza kuihudumia familia yako vizuri na unaweza kufanya kazi yako kwa ufanisi. Lakini kwa habari ya kazi, jambo la mwisho hili, wakati mwingine tunashindwa kuhudumia familia zetu vizuri na tunakosa nafasi na Mungu kwa sababu hatufanyi kazi kwa bidii. Watu wanakuwa ofisini, anacheza karata, badala ya kumaliza kazi zake. Watu wanakuja na haja, anaweka mafaili, anasema acha yapoe yatulie. Anakaa anapiga soga, anaongea huku na huku, kazi zimelala. Wakati wa kutakiwa kufanya wa kwenda kwenye familia ndipo anaanza kufanya kazi. Watu wazembe Mungu hawataki. Mungu hataki wazembe. Ukipewa fanya kazi kwa bidii. Wewe ni mkulima, usiende shambani saa 6. Fanya kazi vizuri upate muda wa familia. Kazi yako uifanye kwa bidii, uipangilie vizuri. Maana Wakolosai 3 fungu la 23 mpaka 24 anasema hivi: lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo. Pastor Mbaga alituambia hivi kwamba mahali popote pa kazi pawe ni madhabahu, pawe ni mahali ambapo Mungu anaabudiwa na Mungu anatukuzwa hata kwa namna tunavyotumika na kuwajibika vizuri katika kazi tulizopewa. Mimi natamani wale wanaomcha Mungu wawe mbaraka kwa kampuni, kwa serikali, kwa jamii, kwa mahali popote. Watu wawagombanie wacha Mungu kwa sababu wanafanya kazi kwa uaminifu. Wengine hata mabosi wanawanyima ruhusa kwa sababu wakiwa kazini ni wazembe. Kwa hiyo nakosa nafasi ya familia. Tufanye nini sasa? Kusudia kuweka mpangilio wa mambo yako ukimkabidhi Mungu. Ni wakati gani unahitajika kwa ajili ya familia? Ni wakati gani unahitajika kwa ajili ya kazi? Muda kwa ajili ya Mungu, na unahitaji muda kiasi gani kwa ajili yako binafsi? Salimisha mipango yako yote asubuhi kwa Mungu, kila asubuhi. Yaani usiende kwa haraka. Mkabidhi Mungu kwa utulivu. Mwambie Mungu, ninakukabidhi ratiba yangu siku ya leo. Ninakukabidhi nilivyo navyo na mimi mwenyewe. Ninakukabidhi hata mawazo yangu na hekima yangu na midomo yangu. Na Mungu anapotawala, ninakwambia atakupatia nafasi kwa ajili ya mengine na atakufanikisha. Lakini ni lazima udhamirie kuihudumia familia yako, kukuwa na mahusiano mazuri na Mungu, lakini ujitunze ili uweze kutumika vizuri. Wakati mwingine kuna wakati unajikuta umeacha njia. Labda ulitakiwa kuwa na watoto, umekutana na au ulitakiwa kuwa na familia, marafiki wamekukumba, umekaa kwenye mpira mpaka usiku wa manane. Ujitafakari, useme lakini leo sikunyosha mambo, nimeiba muda wa familia. Tafuta namna ya kunyosha ili ulete uwiano pale unapokosekana. Jitambue, jitathmini. Wewe unayenisikiliza, angalia muda wako na familia ukoje. Mazungumzo yako na watoto yakoje? Wewe kama nataka nikwambie hasa kwa watoto, umri wa mtoto unapopita ni kama mto. Maji unayovuka saa hizi sio unayovuka wakati ukirudi. Umepita, umeenda. Miaka 3 ikipita hutaiona tena maishani. Kwa hiyo muda watoto wanapokuwa, tumia nao. Hizo ndizo kumbukumbu watakazokumbuka katika maisha yao, na ni urithi wa maana. Mungu kwanza, familia, wewe binafsi, kisha kazi. Sasa shetani ametufanyia kazi binafsi, familia, Mungu wa mwisho. Si ndivyo kilivyo? Huo ndio mtiririko ulivyo. Sasa ninakuomba wewe uliyenisikiliza siku ya leo, badilisha huo mtiririko na utaona jinsi Mungu atakavyokubariki, atakavyobariki mapito yako, atakavyobariki kazi za mikono yako, na kisha utaambiwa vema, mtumwa mwema. Kuna watoto fulani walipotea kwa sababu wazazi walikuwa wanawaacha na mahouse girl wakawapotosha. Siku moja akakuta yule binti, wale mabinti wawili mmoja ameambukizwa ukimwi na mwingine ameingia kwenye madawa ya kulevya. Wakajaribu kuwahangaikia wale wazazi, wakasema mali mlizotuhangaikia hazikutusaidia. Wakawaambia wazazi wao, muda haunitoshi, hebu tusimame tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru kwa sababu Umetukumbusha jinsi ya kuweka vipaumbele vyetu katika maisha haya. Tunahitaji hekima yako. Tunaomba utujalie hekima kutoka mbinguni na uweza kutoka juu, katika jina lake Yesu, amen.